Jambo mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya popote ulipo, karibu katika kipindi cha H-Express. Na katika kipindi hiki tunajifunza mambo mengi ambayo yamefungamana na familia na kuweza kujua mawili matatu ambayo ukiyafanya pale nyumbani, nyumba itakuwa nzuri, baba atakuwa na furaha, mama atakuwa na furaha, hatimaye watoto watakuwa na furaha na jamii nzima itakuwa inajengeka katika hali nzuri. Katika majuma kadhaa tumekuwa tukiangalia kanuni za ndoa. Na mtazamaji, leo tunaingia katika kanuni nyingine ambayo pia tungependa kuileta mbele zako ama kukujuza siku ya leo. Na hii si kanuni nyingine bali ni kanuni ambayo tunasema ni kanuni ya baraka ya kuweza kumiliki viumbe vinavyotambaa. Baraka ya kuweza kumiliki viumbe vinavyotambaa. Na yule ambaye atakuwa anatufundisha siku ya leo si mwingine ile mchungaji wetu Paul Mwangi ambaye amekuwa nasi kwa majuma kadhaa sasa, na nataka nimpe fursa hii naye ya kusalimu tunapoanza kipindi. Mchungaji Mwangi, msalimie mtazamaji.
Hujambo mtazamaji, na karibu tuweze kuendelea pamoja.
Asante. Nami ni mwelekezi wako naitwa Tabnacha Odur. Karibu tuandamane sasa hadi tamati, na nina imani kwamba Mungu atakubariki, utaelewa mawili matatu. Mchungaji Mwangi, tunaangalia kanuni ya 7 leo.
Ndiyo. Yes.
Kanuni ya 7 ambayo ndio inatufungia zile kanuni za baraka.
Ndiyo.
Na hii baraka ni baraka ya kuweza kumiliki vinavyotambaa. Nataka utueleze tu kwa maana ya nje pia, tukianza pia na hii.
Asante sana. Mungu ni wa ajabu sana. Hakutupatia mamlaka tu juu ya vitu vikubwa na peke yake, alitupatia pia mibaraka ya kumiliki hata vitu vidogo vinavyotambaa juu ya nchi, wale akina chungu chungu na nini, kina mende hao wote.
Wale kina chungu chungu, kina mende.
Sasa ile taabu tuko nayo saa hii ni kwa sababu hatujui uzuri wa hivi viumbe na kusudi lake. Na unajua mahali ambapo kusudi halijulikani kuna matumishi mabaya, na matumizi mabaya yanaweza andamana hata na kuharibu. Lakini pia kuna watu ambao wamemiliki ama wanajitoshelesha katika maisha yao ya kila siku kupitia kwa hizo hao wadudu wanaotambaa juu ya nchi.
Viumbe.
Kwa hivyo ni vizuri tuelewe hivyo. Ninaona kama kuna hao wanatambaa wakati wa mvua, wanarudi wanaanguka, wanatoka manyoya, sijui wanaitwa namna gani.
Kule magharibi wanaita kumbe kumbe.
Okay, kumbe kumbe hawa. Sasa utakuta kuna watu wao biashara yao ni hiyo, maisha inaendelea. Watu wanapolia, yeye anangojea zitokee kumbe kumbe, waanguke chini wakitambaa tambaa hivi hivi.
Anakusanya kumbe kumbe.
Unakuta wanauzwa na gorogoro, wanauzwa, wanabebwa na magunia na nini na nini. Ile sababu inafanya kusiwe na breakthrough na watu kufaidika sana kutokana na hawa viumbe wanaotambaa ni kwa sababu hatuelewi sana juu yao. Lakini Mungu alipomuumba mwanadamu pale mwanzoni, alimpea hata mamlaka juu ya viumbe hawa ama tu viumbe hutu, viumbe hawa wanao tambaa juu ya nchi.
Ya kutawala.
Na maybe tukiingia katika upande wa kiroho kitambo, tuingie katika maisha ya nyumbani, tuta appreciate ama tutaelewa ni mambo gani ambayo tunaweza jifundisha kutoka kwa viumbe hawa wanaotambaa.
Ndio.
Lakini kabla hatujaenda kwa hao wanaotambaa hizo nyingi za kiroho, ni vizuri watu waelewe ya kwamba kumiliki ni kuruhusu usitawaliwe pia na roho hiyo ya kutambaa. Mwanadamu hakuumbwa akiwa wa kutambaa.
Kweli.
Mwanadamu hata hakuumbwa akiwa wa kutembea. Biblia inaniambia ya kwamba wanaomngojea Bwana watakuwa na nguvu na watapaa juu kama tai.
Kama tai.
Hapo ndiyo maisha yetu yako. Lakini kama huelewi basi, na hapa ndio naona kuna familia huanza na inakaa ni kama imeruka kama tai, Kuta maisha ni mazuri, kila kitu ni kizuri, ukiangalia kifedha, kiuhusiano, uhusiano wao na Mungu na nini.
Inataka.
Kuna mambo hapa ambayo nitayasema ambayo yanaleta mabadiliko katika maisha ya mwanadamu. Maana mtu ambaye ana roho ya kutambaa hawezi enda mahali popote. Ni mtu ambaye anajidunisha, na Mungu hasemi sisi ni duni. Anaposema tuna sura yake na mfano wake, sema hiyo tutakuwa tunarifaa sana. Hiyo ni kusema ametuweka mahali ya juu sana.
Naweza kuyatenda yote.
Kupitia kwa yeye anitiaye nguvu.
Anitiaye nguvu.
Ndio. Na ndio Daudi anasema katika Zaburi 8 kwamba Mungu alimuumba mwanadamu akiwa kama Mungu.
Ameniumba kwa jinsi ya kutisha.
Tafsiri zingine zinasema alimuumba kidogo tu punde kuliko malaika. Tafsiri zingine zinasema like God, but a God with small g.
G.
Maana yake ni nini? Hakuna mwanaume au mwanamke hawezi faulu kuiweka ndoa yake vile ambavyo Mungu angependa iwe.
Kimaisha.
Maana Mungu ametoa uwezo huo kwa kutuepushana na hiyo roho ya kutambaa.
Ya kutambaa.
Ndio.
Aha. Asante. Nadhani umeweka mwanzo mzuri ya good foundation. Lakini sasa nataka tuingie sasa katika hali ya kiroho.
Ndio.
Hili jambo la kwamba tuna ile baraka ya kuweza kutawala viumbe vinavyotambaa inajidhihirisha je vipi katika ulimwengu wa kiroho?
Ni hapa huwa napenda kuzungumzia yale ambayo tunaweza jifunza katika hawa wadudu wadogo sana ambao watu wengi kwa sababu ya kutojifunza kutoka kwa hawa wadudu wadogo sana, maisha yao haiendelei mbele.
Wadogo zaidi ndio.
Wanakaa tu bila mafanikio yoyote ya maisha. Na Mithali 6 kuanzia 6 ina maneno ya muhimu sana. Inaanza na kusema enda kwa, wanaitwa chungu, kwa chungu wewe mvivu.
Kwa chungu.
Hao ni wadudu wale wadogo kabisa wanaotambaa.
Wazungu wanaoita ants.
Ants. Enda kwa ants wewe uliye mvivu. Na hapa unakuta ya kwamba Mungu kuna jambo ambalo anatufundisha hapa, kwamba kuna watu ambao wamekuwa wavivu katika maisha yao, mpaka katika ndoa zao ni madeni tu throughout. Sasa hii hali ya kukaa na madeni ndio sasa Biblia inasema enda kwa huyu chungu, ujifundishe uone they are never idle.
Amekuwa kama Unoka baba ya Okonkwo. Wana madeni tu. Endelea.
Madeni tu, hawana maendeleo. Ninaambiwa enda ujiangalie, uangalie uone kumakinika kwao. Na Biblia inasema zitazame njia zake, consider her ways, ya kwamba wako na bidii sana ya kuprovide.
Ndio.
Mwanaume ambaye amejiruhusu atawaliwe na roho ya, na tumeita roho ya nini?
Roho ya kutambaa.
Ya kutambaa, cannot provide for his family. Yeye anakaanga tu, hakuna kitu anafanya. Hata kuna wengine mtu akifutwa kazi moja atakaa miaka na miaka doing nothing. Maana yeye alikuwa mchungaji na uchungaji umeisha, ama alikuwa manager na umanager umefanya nini? Biblia inasema wewe mvivu, wewe uliye na roho ya kutambaa, ya kukaa, enda kwa hawa chungu, uangalie, uone vile walivyo na bidii. Hawatafuti tu chakula. Wakati wa hari wanachukua chakula na wanafanya nini?
Wanahifadhi.
Wanahifadhi. Hiyo inamaanisha nini?
Wakati wa kidogo.
Hatuongei mambo ya fedha hapa, lakini hawa wadudu wanaotambaa wanatufundisha hata kitu tunaita kuweka akiba. Kuna watu ambao wanaishi kutoka kwa mkono hadi kwa mdomo, inaishia papo hapo.
Kwa mdomo.
Alafu mtu anasema sipati pesa ya kutosha. Nani alipata pesa ya kutosha duniani? Nani? Unajua
Hata yule anapata nyingi anataka aongezee.
shetani aliweka kutosheka na pesa juu sana. Hakuna mtu ashafikia hapo. Maana ukipata 100 unataka 1000.
Ukipata 1,000 unataka 10,000. Mtu akipata 10,000 anasema nikipata 100,000 nitaridhika.
Nimetulia.
Ukipata 100,000 milioni, milioni.
Unataka 500 ama milioni.
Mtu akipata milioni, bilioni. Akipata bilioni, trilioni.
Trilioni.
Na wanaenda hivyo hivyo. Na ndio sababu ukienda kwa wale wanadhania ni mabilionea saa hii ama trilionea, umuombe kitu hana hata kupea. Maana hakuna hiyo kutosheka. Ndio sasa tunaambiwa tujifunze na hawa. Wana bidii, hawana deni ya mtu, wanaweka akiba, hawakuli na kumaliza vile wengine tunakula na kufanya nini.
Akiba.
Na kanuni hapa ni rahisi sana, kuishi kulingana na mapato yangu. Ni vibaya sana, kuna kumikumi huwa anafundisha za finance. Ni vibaya sana unapata mshahara wa shilingi 10,000 na unaenda kukaa nyumba ya shilingi 5,000. 50% ya mshahara imeenda kwa nyumba.
Imeenda kwa nyumba.
Mimi husema maisha inatakiwa kumi kumi kumi. Kama una mshahara 10% iende kwa nyumba, 10% iende tunaanzanga na 10% ya Mungu, 10% kwa Mungu, 10% maybe kwa Mungu kama unatoanga sadaka 10%, 10 10 hivyo zote.
Kwa Mungu.
Alafu 10% kwa nyumba, 10% kwa utility bills, 10% kwa chakula. Sasa mwingine atauliza tutakulaje chakula ya 10%? Inawezekana.
Inawezekana.
Usikule usianze kukula vitu mchele na nini na una hiyo pesa ya kukula mchele. Unataka kukula jogoo, na kwanza jogoo yenyewe ni taabu. Wakati unaweza chukua mahindi usiage na ukule vizuri chakula ambayo ina, alafu unakuta mtu ananunua mpaka vitu zingine ambazo hata zikiwa haziko huwezi lala njaa.
Chakula. Hahitaji.
Kuna vitu wakati mtu anafanya shopping si lazima. Sitaki kusema hapa watu wasione vibaya, lakini nauliza, unaweza pikia mtoto sukari ya kule ya shibe alale?
Hawezi.
Na utakuta mtu amenunua sukari kilo 4. Ati ni budget.
Na unga amenunua kilo 1.
Na unga amenunua kilo 1. Sasa hawa viumbe wanaotambaa wanatufundisha jinsi ya kuwa na bidii. Biblia inaendelea kusema and be wise, na uwe na nini?
Na akili.
Uwe na akili, ama uelimike, uelewe, uone. Na ukisha elimika uelewe ya kwamba hawana nyapara,
Hawana kiongozi ama mtu ambaye supervisor.
hawana supervisor, lakini wanafanya. Wewe una akili, una mke wa kukuambia amka asubuhi, na mke ana mtu wa kumwambia amka asubuhi, lakini ungali unataka kuvuruta blanketi, kuvuruta, kuvuruta, kuvuruta.
Ndio. Kwa hivyo watu waamke.
Watu waamke, maana mwishowe tusipojifunza na hawa wadudu wanaotambaa, Biblia inasema umaskini utatujia kama mwizi. Ni mwizi ama ni mnyang'anyi?
Mnyang'anyi.
Inatumianga mnyang'anyi. Umaskini unatujia kama nini?
Mnyang'anyi.
Na wacha nikwambie, ukiona mtu ambaye ni nini? Slothful. Kiswahili ni nini? Mtu ambaye anapenda kukaa tu, kubwengera bwengera, hafanyi kitu.
Mtu mvivu.
Mtu mvivu huyu. Ukiona mtu ambaye ni mvivu katika mambo ya kawaida, huyo mtu utashangaa ni mvivu hata kwa kuomba na kusoma Biblia. Maana mtu angeomba na asome Biblia, Mungu angemfungua macho aone.
Kweli angesoma hilo fungu likampanua mawazo.
Likampania mawazo.
Kweli.
Maana kuna opportunities kila mahali. By the way, unajua duniani pesa ni nyingi kuliko watu. Na unajua nyumbani duniani pesa haina boma. Wacha hiyo Central Bank mnasema. Pesa haina boma. Pesa inaendanga ikitafuta itakaa wapi. Na pesa hukaa wapi? Pesa huingia kwa mtu ambaye ameangalia akaona kilio cha watu na akatengeneza suluhisho ya kilio hicho.
Suluhisho.
Hiyo ndiyo pesa. Kuunda pesa ni rahisi sana. Watu wanalia nini? Kuwa na solution ya hiyo. Hiyo ndiyo Biblia inasema, angalia huyu mdudu anayetambaa.
Hiyo ndio pesa.
Jifundishe kwake, uelewe, ufahamu.
Hata wanasema kwamba mshahara ambao tunapata wa kazi ni zawadi ya kusuluhisha shida ya wengine.
Ndio.
Ndio unaambiwa asante kwa kusuluhisha shida yangu huu mwezi, mimi pia nakupatia hichi kiinua mgongo. Wewe pia uendelee na maisha. Kwa hivyo mwalimu, bado tuko katika hii, nadhani sasa bado unachimba zaidi hii Creeping mentality.
Yes.
Hii tabia bado tunamwangalia chungu, pengine kama kuna mnyama mwingine ama bado tusalie kwa chungu.
Wacha tukae kwa chungu kidogo.
Ndio.
Hapo ndipo Sulemani anauliza huyu mtu ambaye anapenda kukaa hivyo, kulala.
Kulala. Kule kwetu wanasema kukaa ndee.
Anamuuliza, utaendelea kulala mpaka lini? Wewe mvivu. Kuna watu ndoa zao zimeharibika kwa sababu hawaoni mbali, kwa sababu ya usingizi. Na hapa Biblia haisemi usingizi ni mbaya, hapana. Lakini kuna kulala ambayo haisaidii. Unalala wakati ambako ungekuwa kazi. Unashinda hapo kwa nyumba ukisema hakuna kazi, na kazi ni nyingi sana. Mimi nilipoingia Nairobi zaidi ya miaka 40 hivi iliyopita, watu wanasema hakuna kazi. Nilikuwa na kazi zaidi ya 5 za kufanya kila siku. Nikipitia hapo nikienda Bama hivyo, wakati huo tungeuza miwa. Hii miwa ya Kisii ilianza kuingia kitambo, si ya jana.
Kitambo, si ya jana.
Na unajua wakati huo si wakati huu mnakatiwa ya 20. Nafikiri ilikuwa ya 2 bob, sijui shilingi 1. Haya, hiyo ukimaliza miwa unaenda Marigiti unachukua mandizi unaweka hapa. Wakati huo kanjo haikuwa mbaya, tunauza hata hakukuwa na magari nyingi.
Kanjo ilikuwa bado friendly.
Magari haikuwa mengi. Jioni ndio sisi hao tunakaranga mihogo. At the end of the day nilikuwa naingiza pesa nyingi kuliko ya mtu yule ambaye anaenda ofisini. Kazi iko kila mahali. Ndio sasa Sulemani anauliza huyu mwenye kupenda usingizi, utaendelea kulala mpaka lini?
Mpaka lini?
Utaamka lini ili uweze kufanya wajibu wako?
Wako.
Maana wajibu wa mwanaume, na wanaume waelewe hapa vizuri sana. Mwanaume akiingiwa na roho ya kutambaa, hiyo nyumba ni kama inaisha. Na nataka kushukuru akina mama ambao
Wameweka firm hand.
hujitolea kwa hali na mali kuona ya kwamba hata wanasaidia hao wanaume ambao wangali wanatambaa juu ya nchi.
Wanatambaa.
Lakini mwanaume akishaingiwa na roho ya kutambaa juu ya nchi, mambo huharibika katika nyumba, na mwishowe unakuta ya kwamba hawezi akafanya wajibu wake. Maana mwanaume kazi yake ni gani? It is to provide, provide, protect and preserve.
Kwa hivyo hii ni hatari zaidi kama mwanaume ndio anatambaa.
Ni hatari sana.
Ni afadhali mwanamke akitambaa.
Unajua, tutafikia hiyo kanuni ya kazi.
Okay.
Nani alipewa kazi?
Aha.
Tutakuja kufika hapo. Mwanamke anakuja katika boma kama msaidizi. Na kama ni msaidizi, basi tuelewe hivyo. Sasa wacha uone wote walale. Wacha wafanye nini?
Walale.
Wote wawe wavivu. Basi ni madeni throughout na kuombaomba, kana kwamba watu hawana akili na hawana miguu na mikono. Ndio sasa tukaambiwa tutawale hawa viumbe wanaotambaa, tusitawaliwe na roho ya kutambaa. Basi ukienda katika saikolojia utakuta watu wengi walio na roho hii ya kutambaa, taabu yao ni kujidunisha. Wanajiona hawawezi.
Hawawezi.
Akijiangalia hivi anaona mimi mwenyewe sasa ninaweza nini? Na utasikia akilia, mimi hata kwetu hakuna mtu aliyeweza. Na kadhalika.
Sasa mimi ni nani?
Sasa mimi ni nani?
Kweli.
Roho ya kujidunisha ni roho mbaya, ni roho ya kutambaa.
Hatuko.
Tuelewe ya kwamba tuna mfano wa Mungu na sura ya Mungu.
Amina.
Na hiyo kuwa na mfano wa Mungu na sura ya Mungu inamaanisha we are supposed to be on top of everything. Tunapaswa kuishi an epigenetic life. Wengine wanasema, oh, unaangalia, ndio hapa mimi naenda saa zingine kinyume cha saikolojia. Maana saikolojia inasema moja ya changio la roho ya kujidunisha ni genetics.
Ni zile chembe chembe za uzazi ndio.
Ati kule ulivyozaliwa kama watu wako hivyo utakuwa hivyo. Huo si ukweli. Maisha ni uchaguzi. Kuna watu wamechagua kutoka kwa slums Na kuishi Lavington na wako Lavington. Maisha ni uchaguzi. Kuzaliwa ndani ya Islamu haimaanishi Islamu ilizaliwa ndani yako.
Sasa we pia umekuwa mtu wa Islamu.
Islamu haiko ndani yako. Wewe ndio uko ndani ya Islamu, lakini unaweza toka. But the moment umeruhusu Islamu ikae ndani yako, roho ya kutambaa ikae ndani yako, kuna mtu anaweza kusaidia.
Unaweza toka. Itakumiliki.
Ndio naona nitoe mfano hapa Kibera, hizo nyumba zinaitwa za high rise.
Shikilia. Shikilia huo mfano. Huo mfano najua utatusaidia sana na utajenga wengi ambao pengine wamesahau kwamba tumepewa baraka ya kuweza kumiliki vinavyotambaa, na hata hiyo roho ya kutambaa tumepewa nguvu ya kuweza kuimiliki. Mtazamaji, hatujamaliza, lakini ndio tumeingia katika utamu wa somo la leo, na tunachukua tupumziko fupi, alafu turudi katika sehemu ya pili ambapo mchungaji ataendelea mahali ambapo alikuwa ametuachia. Najua pia wewe unatamani kujua mfano huo, mimi pia natamani kujua. Kwa hivyo usiende mbali, tunarejea. Hii ni runinga Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Ujambo tena mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya, na tunazidi kusema asante kwa kuendelea kutegea kipindi cha H-Express pasi kwenda katika runinga nyingine. Mungu azidi kukubariki na asante sana. Kwa mara nyingine, thank you very much. Mchungaji Paul, tulivyokuwa tumeenda mapumziko, tunaongelea kanuni ya 7 ambayo inatueleza kuhusu baraka ya kuweza kumiliki vinavyotambaa.
Ndio.
Na ulikuwa umeingia in the heart of the conversation, na ulikuwa unavunja madhabahu ya watu ambao pengine tuna hiyo dhana ya kutambaa ambayo tumepewa uwezo wa kuimiliki, lakini bado tuko ndani mpaka ndani ya ndoa zetu. Na ulikuwa umetupa mfano ulianza na pale Kibra, nataka urejelee tena.
Unaona hizo nyumba zimejengwa hapo, zile za mwanzo waliojengewa ni watu wa Kibera, ile slum upgrading.
Ile ya slum upgrading.
Lakini ukienda leo hii, ni nani wa Kibera ako kwa hizo nyumba?
Hamna.
Wanaziuza na wanarudi kwa slamu tena.
Kwa slum za ndio.
Na terms za hizo nyumba, maana nishauliza, hata hao watu wanaweza, hata zile zimejengwa mpya waliziuza hata kabla hazijapeanwa. Najua watu walikuwa wananiitia, oh, kuja unaweza pata, unapatia huyo mtu sijui elfu ngapi anakupatia hiyo share, utakuwa unalipa sijui shilingi 3,000 kila mwezi, sijui 1,000 na nini, miaka sijui mingapi. Nyumba zenyewe very cheap, lakini mtu amepewa alipe kama karibu na zile pesa huyo tu analipa ile nyumba ya matope, lakini anauza, anapeana. Kwa nini? Ndio nilikuwa nataka kusema ya kwamba umaskini, tabu ya umasikini Afrika si kwa sababu hatuna rasilimali, sio kwa sababu hatuna vitu. Tabu ya umasikini Afrika na ndani ya familia iko ndani ya kichwa, iko ndani ya kichwa.
Ni na ya kichwa.
Kuna watu wameruhusu roho ya kutambaa iwamiliki. Hata unapojaribu kuwatoa na kuwainua, wanarudi pale pale. Hata serikali iwatoe hapo na iwainue, wanarudi pale. Lakini angalia mtu ambaye ana roho ya kuendelea mbele, roho ambayo si ya kujidunisha, anaendelea. Nataka hapa nilete mfano sasa wa Biblia, na ndio tuendelee kuingizana na hii mambo ya familia.
Ndio.
Wana wa Israeli walipofika karibu na nchi ya Kanani, Musa alituma mtu mmoja mmoja kutoka kwa kabila 12.
Ndio.
Niko pale kitabu cha Kutoka, kitabu cha Hesabu 13.
Kina Kalebu na Hesabu.
Akawatuma 12 kwenda. Walipoenda, wa 10 walileta habari gani?
Habari ya kuvunja moyo.
Huko tumeona majitu na wanafeli wako kule, nchi hiyo inakula hata watu wanaokaa huko.
Majitu.
Na tulipojilinganisha hivi na wao, tukajiona sisi ni kama vipanji wale wanarukaruka na kutambaa juu ya nchi.
Tukaona tunatambaa.
Caleb akasema na Joshua, hapana, sio hivyo. Hii watu, hiyo nchi ina maziwa, ina asali, yote ambayo Mungu amesema, na tunaweza enda na tuichukue hiyo nchi. Lakini the majority wakawin.
Wakarudi jangwani, wakazunguka miaka ingine 40 wapi? Jangwani.
Jangwani.
Kutoka hapo kuzunguka Kadeshi Barnea, wapi wapi. Kwa nini? Roho ya kutambaa. Wale 10 walikuja na roho ya kutambaa. Kuna mtu mzee unajiangalia hivi unajiona wewe ni kama kipanzi. Wewe si wa kwanza kujiona hivyo. Wewe si wa kwanza kujiona huwezi. Unaambiwa hii inawezekana. Biblia inasema nayaweza mambo yote katika Kristo anitiaye nguvu.
Kupitia Kristo anitiaye nguvu.
Unasema haiwezekani kwangu. Waefeso 3:20 inasema ya kwamba tukiomba Mungu anaweza kufanya zaidi ya tuwazavyo ama kuomba, exceedingly abundantly more than what we think or even pray, kulingana na uwezo unaofanya kazi ndani yetu.
Ndani yetu.
Sasa angalia, wakati umeruhusu uwezo wa roho ya kutambaa ufanye kazi ndani yako, ni nini utafanya? Tu vitu kidogo, tu vitu ya kutambaa. Nisema ninapoangalia Biblia vizuri, mwanadamu hakuumbwa akiwa wa kutambaa. Aliumbwa akiwa wa kutembea vizuri hivi, na inafikia mahali kama amejuana na Bwana wake na anamngojea Bwana wake vizuri, anafikia mahali ambapo anaweza paa.
Anaweza paa.
But what do we see in the community today?
Chini.
Tunaona watu ni kutambaa, tambaa, tambaa. Lakini ukiangalia Caleb na Joshua walikuwa na roho ya kumiliki. Wanasema twende tufanye nini? Tumiliki.
Bwana yuko nasi.
Na mwishowe hata baada ya miaka 40 kuisha, wao walienda na wakamiliki. Kwa hivyo vile ulivyo ndani yako, the spirit you allow in you, ile roho unayoiruhusu ndani yako hiyo ndiyo inayokutawala na maisha yako yanakuwa hivyo.
Kutawale, Asante. Na pengine hii roho ya kutambaa ama hii roho ya kutambaa katika familia, pale katika ndoa, inajidhihirisha vipi? Kwa sababu saa nyingine pia kuna mfano ulianza tukiwa katika sehemu ya kwanza ya kipindi hiki, ukasema kuna ndoa zingine zinaanza kama tai ambaye anapaa vizuri, lakini inafika mahali inaanza kurudi chini, watu wanaanza kutambaa. Vitu gani ambavyo pengine vinaweza kuleta hali hii ambayo pengine unaweza kumwambia mtazamaji leo kwamba ukiona hii na hii badilisha, ndio usijipate hapo katika hali ya kutambaa hata katika ndoa yako?
Katika ndoa kuna mambo mengi sana ambayo watu wanadhani inachangia hiyo roho ya kutambaa. Utasikia watu wakiongea juu ya pesa, mume wangu siku hizi haninunulii na kadhalika.
Kipato kimeshuka,
Lakini utafiti ambao nimefanya unaniambia taabu za ndoa ni mbili tu. Kuna taabu ambayo huchangiwa na wanaume na kuna taabu ambayo huchangiwa na wanawake. Hayo mengine ambao watu huwa wanazungumza katika ndoa ni ishara tu za ukosefu wa mambo hayo mawili. Na mambo hayo mawili yako katika Biblia. Biblia inaambia wanaume, wapendeni wake zenu kama vile Kristo anavyolipenda kanisa.
Kanisa.
Petro mahali pengine anasema, na mukae pamoja nao kwa akili, maana ni viumbe dhaifu.
Kwa akili, vidhaifu,
Sasa mwanaume ambaye hatampenda mke wake, ambaye hatakaa na yeye kwa akili, ile ndoa ilikuwa imeanza kupaa, itaanza kufanya nini?
Kutambaa.
Na watu huuliza kupenda mke ni nini? Kupenda mke ni kule kumfanya ajihisi akiwa na usalama wa hisia, tunaita emotional security.
Security.
Na emotional security huletwa na ile hali ya kumuenzi mke, kumuenzi mke, kutomzungumzia mambo ya kumdunisha na kumsaidia mahali ambapo wewe kama mwanaume unaweza. Unaona? Na kumshika na kwenda naye na kuelewa wakati huo wa udhaifu wake. Unauelewa na mnapambana pamoja, si kumwachilia. Maana mwanamke ana wakati wa udhaifu wake. Sijui nikisema hivyo watu wananielewa ama hawanielewi. Na hata wakati wa kuzeeka pia, menopause ya wanawake Inaleta pia udhaifu mwingine. So hizi ndizo mambo ambayo maandiko yanasema tuwe na akili tukae nayo, na niambie wanaume na waelewe leo. Ukiingiwa na hiyo roho ya kutambaa, ukatae kumpenda unavyopaswa kumpenda na kumuelewa na kumfahamu, na uwajue huwa wanabadilika badilika sana. Na mtu mwingine aliniuliza kwa nini huwa wanabadilika badilika na saa zingine wanaweza kukaa kama ni fujo tupu. Na mimi husema pale Eden hujui waliambiana nini.
Ujue,
So
aliongea muda mrefu sana nyoka.
sasa hujui ni nini, ndio hapo hekima inahitajika. Maana Biblia inasema usipokuwa na hiyo hekima, ukae na wao vizuri hivyo, maombi yako haitaenda mahali popote. And I want to tell you, if a man's prayer goes nowhere, the spirit of creeping haiwezi ikamuacha. Maana atuinuae kutoka katika roho ya kutambaa ni Mungu.
Ni Mungu.
Sasa atatuinuaje kama tumeharibu kiasi ya kwamba maombi yetu haiwezi sikika? Nitoke kwa mwanaume niingie kwa mwanamke. Ni nini hufanya mwanamke anaweza fanya mwanaume ashikwe na roho ya kutambaa? Ni kule kujidanganya. Wanawake wanajidanganya siku hizi ati mwanaume ni tumbo. Mwanaume si chakula. Kabla sijaolewa nilikuwa nakula vizuri, sijaoa nilikuwa nakula vizuri sana kwa wazazi wangu na kwa hoteli. So mwanaume sio tumbo. Watu waachane na hiyo maneno ya kusema mwanaume ni tumbo. Vile wanawake, wanaume pia wanasema
Wanasema the way to a man's heart is the stomach.
hakuna.
Kwa hivyo leo wewe unavunja hiyo madhabahu pia.
Na hata wanawake hiyo kachumba ya kusema ati wanaume kusema ati mwanamke ni mavazi, hiyo si hivyo. Mwanamke ni kunyenyekea. Hiyo roho ya unyenyekevu ambayo ilikuwa na wamama wa zamani, Petro anasema, Petro wa kwanza nafikiria 3, kama akina Sara, hiyo ya upole ambayo inaonekana katika kujitolea kwao na kuheshimu waume zao, hiyo ni kitu ambacho kinamaliza mwanaume. Kwani ni kwa nini mwanaume anatoka kwa mke wake anaenda kwa mwingine? Maana huwa wanadanganyika, huyu ananiheshimu sana, ni mpole, ni mnyenyekevu, lakini ukikaa na yeye vizuri utakuja kugundua pengine hata yeye ni mkali na ni hatari kuliko yule.
Kuliko yule wangu.
Kwa hivyo the way to man's heart is not the stomach, is a submissive, respective woman.
It's not the stomach.
Maana mwanaume aliumbwa wa kuheshimiwa na watu. Ndoa, tusiruhusu roho ya kizazi kipya, the new age spirit, ilete roho ya kutambaa katika ndoa zetu.
Katika familia.
Maana one of the doctrines za new age movement inasema we are all equal, we are all one, zote tuko sawa, haki sawa.
Sote tuko sawa, kila mmoja haki sawa, kwa mwanamume kwa mwanamke.
Ndio wanawake wakaanza kusema what man can do a woman can do better.
Lakini si nadhani walikuwa wanasema hivyo kuhamasishana ili kumzindua mtoto wa kike, kwa sababu anasema kwa miaka mingi mtoto wa kike amewekwa chini.
Hiyo kitu ilianzia Beijing, walipoenda mkutano ya Beijing,
The Beijing Conference.
the Beijing Conference, wakati ambapo hata hatukuwa tumejua kwa undani mambo ya New Age religion. Sasa tumejua kwa undani mafundisho ya New Age movement ama New Age religion. So ni lazima tuelewe kuna tofauti na kuna kile ambacho Mungu amepatia mwanamke apee mwanaume, hali hiyo ya unyenyekevu na heshima, na hiyo inafanya mwanaume akae pale. Na kuna kile ambacho Mungu anahitaji na yeye mwanaume ampatie nani? Mwanamke. So when people start complaining pesa na nini na nini, watu wasiangalie huko. Let people go to the core. Hiyo kitu yenyewe, the core ni nini?
Yenye inaleta shida.
Yenyewe ile inaleta shida.
Asante mchungaji. Sasa hapa unajua hapa kutambaa imejidhihirisha nikana ni hatari sana kwa mwanamume kuliko kwa mwanamke. Lakini kama pale kwa ndoa mwanamke amemuona mumewe anatambaa ama hakuna hiyo roho ya kutambaa, amejidunisha, anajiona kwamba hafai, na mwanamke huyu aamue sasa yeye ndio akue pale juu akimsaidia ili amuenue, ni sawa? Ama huyu pia tutamuona kana kwamba anachukua Jukumu la mume wake.
Ndio sababu watu wawili huletwa pamoja. Na Mungu haleti watu pamoja wanaofanana. Mke wangu ni mzuri kwa jambo fulani, hatuna haja tubishane kwa hilo. Aende.
Umwache afanye.
Mwache afanye. So kama huyu
Si kusema kwamba hii ni yangu. Na sasa kama unafanya ni kama unanidunisha mimi.
Hapana. Nimeona mambo saa zingine imekuwa magumu sana. Kwa na sababu wanawake wanafanya mambo sana kuliko wanaume na nyumba zinaharibika. Ningeomba akina mama, hata kama umebarikiwa kuliko mzee na unafanya mambo, usiende ukiongea ongea. Nakumbuka juma nililopita nilivyosema mawasiliano.
Mawasiliano, usimwage mtama kwa kuku wengi.
Usimwage mtama kwa kuku wengi. In fact, huzisha huyu mtu mwanaume aone ni yeye anafanya. Hata wewe mwanaume huzisha mke wako ambaye maybe anakaa nyumbani ili aone ni wewe anafanya. Najua mzee mmoja aliamua kustua mke wake. Kaenda katengeneza nyumba ya mawe, akajenga nyumba nzuri sana Geshagi. Akachukua mama kumpeleka. Na aliwazuia kwenda Geshagi for several months ndio amalize. Walipofika nyumbani, mke badala ya kufurahia akaanza kugombana.
Furahia.
Nani alikwambia mimi nitakaa hapa?
Kwa hivyo surprise haiwork kila mahali.
Surprise doesn't work kila mahali. Nani alikwambia tutakaa hapa? Na aka make sure hawakujenga hapo, walienda kujenga town fulani, sitaki kusema ni wapi, watu wasijue.
We. Kwa usalama wao na wako.
Sasa huzisha mtu ambaye unampenda, mtu ambaye unamheshimu, hauna siri na yeye. Tusichangie watu kupatwa na roho ya kutambaa katika uhusiano wa ndoa. Ndio.
Kwa hivyo watu washirikiane.
Watu washirikiane.
Na yule mama pia asitoke nje aseme, mume pia vile vile nadhani.
Wote pia.
It is applying both sides.
Tulisema hapa, kuna kitu nilisema hapa inaitwa exclusive commitment.
Commitment ndio. Ulisema wiki jana.
Watu wakifanya mambo wafanye kwa pamoja. Kama kuna sifa zinakuja, zinakuja kwa wote. Lakini akina dada atafanya kitu na atasema huyu mtu ni bure. Hata hii nyumba ni mimi nimejenga. Hii shamba ni mimi nilinunua. Hiyo sasa ukifanya hivyo utafanya hata hiyo nyumba tuhame.
Itakuwa ngumu hata kukaa ndani ya hiyo nyumba.
Itakuwa ngumu. Hata hiyo shamba unasema umenunua ati tujenge huko na kila mtu amejua ni wewe. Itakuwa ni ngumu maana mwanaume ana vile ameumbwa. Ameumbwa akiwa juu. Ndio sababu Biblia inasema mwanaume ni kichwa cha boma. Vile Kristo alivyo kichwa cha kanisa.
Cha kanisa.
Na hakuna wakati kichwa itakuwa shingo. Ndio.
Haya, pengine sasa tukimalizia malizia pale katika hii, sijui umegusia, lakini pia ningependa sasa uingie kwa nguvu mpya, utuelezee hii how do you overcome the creeping mentality hiyo ama hiyo grasshopper mentality.
Asante sana. Jambo la kwanza, jua ulitoka wapi. Jua ulitoka wapi. Watu wengi wameshindwa kuovercome creeping mentality maana wamejifunganisha na the wrong place. Ukijifunganisha na kwenu tabnacha, nijifunganishe na kwetu, you will never rise above that. Kwa hivyo huambia watu kuzaliwa ni mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo tulitoka kwa nani?
Kwa Mungu.
So when you understand you came out of God, you are on the right path of overcoming.
Overcome.
Number two, ukishaelewa ulitoka kwa Mungu, elewa ile kanuni ya kwanza kabisa tulioisema, una sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Kwa hivyo wewe si wa kutambaa. Wewe una sura ya Mungu na mfano wa Mungu, kwa hivyo wewe ni wa dhamana kubwa. Si wewe si duni. Number 3, jiongeleshe ukweli huo.
Jiite mkutano.
Talk to yourself about that truth. Because what you talk about yourself becomes a reality in your life. Warumi 10:10 inasema ya kwamba kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa mdomo anakiri hata kupata wokovu.
Kuna watu ambao wamekiri kwa midomo yao, badala ya kupata wokovu wamepata uharibifu. Maana unachokiri hicho ndicho niseme nini?
Ndicho. Ndicho wewe.
Unachokiri hicho ndicho unapewa. Na wapeanaji hapa ni wawili. Kuna Mungu, kuna shetani. Kwa hivyo ukikiri kinyume cha maisha, shetani anaambia malaika teremshia yeye.
Teremshia yeye.
Amesema yeye hawezi inuka. Amesema yeye hawezi elewa chochote. Ndio naona kuna watu waliamua mimi hesabu siwezi elewa. Napeana tu mfano.
Kweli.
Kuna watu
Sema sayansi ni ngumu.
Kwa nini? Maana aliamua hivyo. Kwa hivyo unakiri nini juu ya maisha yako? Ukisoma hata Ufunuo 12 inasema ya kwamba wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa ushuhuda wa maneno yao, kwa ushuhuda wa midomo yao.
wa Yesu Kristo,
So what we talk about ourselves is very important because God is waiting and the devil is waiting. Kuna ministry ya nguvu mbili, ministry ya Mungu kupitia kwa malaika watakatifu na ministry ya shetani kupitia kwa malaika zake. So unachokisema kama hakitaleta wokovu kwako, kitaleta uharibifu. Na uharibifu ukiingia, you creep. So Naomba hapa watu wakiri maneno ambayo itawainua badala ya kuwadunisha.
Maisha. Amina. Amina. Nadhani ukiakiri hayo pia ndani ya ndoa, ndoa itasimama. Useme kwamba ours will be the best marriage, it will be.
It will be. Ndio.
Ukisema our marriage will work, it will work.
It will work.
Lakini ukisema kwamba sisi hatuwezi, Hamtaweza.
hamtaweza. Ndio.
Itabaki pale mavurugano kila siku. Mtazamaji, mwelekezi ananiambia nitoke kwa sababu muda umeisha. Lakini kipindi kimezidi kuwa kitamu na natumai mpaka hapo umeinuliwa. Nina bila shaka umeinuliwa kwa jambo mawili matatu, na hata ukitembea leo mwendo utakuwa tofauti kwa sababu kuna mambo ambayo yamekutia shime katika maisha yako ya ndoa. Sisi hatuna la ziada ila ni kukuaga tu kwa sasa hadi wakati ujao. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii.